بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Muharram mwaka 1440, tukiwa katika kikao chetu cha nne katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية، تأليف الشيخ الفاضل أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulisoma katika darasa iliyopita al-kalam fi istilah an-nahwiyin, tukataja kuwa al-kalam huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bil-wadh. Na haya walillahi alhamdu wal minna tukayasoma katika kikao kilichopita na yakafahamika. Kinachofuata, yaqulu al-musannif rahimahullahu ta'ala: wa aqsamuhu thalathatun, wa aqsamuhu thalathatun. Wa aqsamuhu, ad-dhamir ya'udu ila madha? Ila al-kalam. Dhamir hapa yarejelea katika al-kalam. قال وأقسامه ثلاثة، أي أجزاؤه التي يتألف منها ثلاثة لا رابع لها باتفاق. أجزاؤه sehemu za al-kalam. Kalam hapa yakusudiwa inda an-nahwiyin, kwa watu wa nahwu. Vigawanyo vya maneno vimegawanyika mara tatu, au vyakusanyika hivi vitatu vikafanya neno. Yawezekana yale maneno yanayoeleweka kuwa katika hizi sehemu tatu au sehemu mbili katika hizi sehemu ambazo tutazitaja hapa biidhnillahi ta'ala. Qala thalathatun la rabi'a laha bittifaq, ni sehemu tatu, hakuna ya nne, na hii ni kwa ittifaq ya watu wa nahwu. Wa aqsamuhu thalathatun, ay ajza'uhu allati yata'allafu minha, zile sehemu ambazo kwa sehemu hizo ndio hukusanyika ikawa ni al-kalam. Ni sehemu ngapi? Tatu. Thalathatun la rabi'a laha bittifaq. Qala ismun, sehemu ya kwanza katika sehemu za vigawanyo hivi vitatu vya al-kalam ni ismun. Qala fi al-hashiya, katika hashia hapa chini akieleza ismu akasema huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha. Huwa kalimatun, kwa hiyo tumeelewa kuwa ismun jambo la kwanza nini? Ni kalima. Dallat ala ma'nan fi nafsiha, yani iktafat wastaghnat fi dalalati ala hadha al-ma'na binafsiha, imetosheleka kujieleza maana yake kwa binafsi yake. Kwa mfano Zaidun. Zaidun sote tufahamu kuwa Zaid nini? Ni jina, ni ismu. Kwa nini tusema kuwa Zaid ni ismu? Kwa sababu ni kalima dallat ala ma'nan fi nafsiha wa huwa dhatu ash-shakhs hadha alladhi ismuhu Zaidun. Kwa sababu ukisema Zaidun hauhitaji maneno mengine kuelewa huyu Zaid ni nani. Ajulikana Zaid ni mtu fulani anayeitwa Zaid. Kwa hivyo ile maana ya Zaid imejidhihirisha yenyewe bila kuhitaji kitu kingine kijikisaidie kufahamika maana ya Zaid. Qala walam taqtarin bizamanin, na ism haikufungamana na zama. Ism haikufungamana na zama. Kaqaulika, kama kwa mfano waweza kusema Muhammadun wa asadun wa tabibun wa inabatun wa qalamun wa nahwi dhalika.
Tuje katika jina Muhammadun. Tizama hili jina Muhammadun ni kalima dallat ala ma'nan fi nafsiha. Maana gani yabebwa katika jina Muhammad? Ni dhati ya yule mtu anaitwa nini? Anaitwa Muhammad. Je, tuweza kusema kuna Muhammad waliopita, Muhammad wa sasa, Muhammad atakayekuja? La, haikufungamana nini na zama, bali ni jina la mtu. Muhammad ni yule yule jana, Muhammad ni yule yule leo, na ikiwa ataishi kesho pia atakuwa Muhammad ni yule yule. Haikufungamana na zama. Wa asadun, simba. Simba ni jina, asad. Asad ni jina. Kwa nini? Dallat ala ma'nan fi nafsiha, imeleta maana katika nafsi yake. Na simba au asadun ya kusudiwa nini? Yule mnyama anaitwa asad. Kwa hivyo ile maana ya asad imekuja kwa binafsi yake, haikuhitaji maneno mengine ili ilieleweke asad ni nini. Tabibun, daktari, sio tabibun ni kalima dallat ala ma'nan fi nafsiha, dallat ala ma'nan fi nafsiha. Wa inabatun, inab ni ile zabibu ikiwa bado iko majimaji ile, ikikauka yaitwa zabibun kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiswahili ile yaitwa zabibu, na ikikauka pia yaitwa zabibu kavu. Zabibu lakini kavu. Sasa zile zabibu mnazoziona zauzwa barabarani, zile mnazokula zaitwa inab. Inab. Wa qalamun, mtu akisema qalamun umeelewa nini? Kalamu ile inayotumika kuandika. Kwa hivyo yaeleweka maana yake bila ya kuhitajia maneno mengine ya kuelewesha maana yake nini. Nafikiri iko wazi. Qala wa aqsamuhu ay aqsamu al-kalam thalathatun. Ismun, tumeelewa ismun huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha wa lam taqtarin bizaman. Imeeleweka? Hebu kwa mfano tupe mfano wa ism. Abu Dharr, na wewe mfano wa ism. Al-mudarrisu ism, sawa sawa. Naam, عندك Sa'id ism, عندك pia hiyo fikiria. Aha. Ali, ha. Ahmadu, ha, ni saadi tu, ni ismi, jina lolote kilileta laingia hapa. Tumeelewana sisi? طيب. قال وفعل. قال في الحاشية هو كلمة دلت على معنى في نفسها. Mpaka hapa tulipofikia taarif ya ism na fi'l ni moja. Mpaka hapa tulipofikia kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha. Kwa hivyo ni kalima ambayo yatueleza maana katika nafsi yake, na ile maana iliyoko katika nafsi yake nini? Huwa alhadath, kile kitendo kile kinachotendwa. Waqtaranat bi ahadi alazminati thalatha, lakini tofauti iliyoko baina ism na fi'l ni kuwa fi'l imefungamana na mojawapo katika hizi zama ngapi? Tatu. Allati hiya, zama hizo tatu ni kama zifuatazo: almadhi walhadir walmustaqbal. Zama ziko ngapi? Tatu. Zama ya kwanza almadhi, na hizi ni zama zilizopita. Walhadiru ni zile zama ambazo sasa hivi zipo. Walmustaqbal ni zile zama ambazo ziko katika nini? Mustakbal, mbele. Kwa hivyo hizi ni zama ngapi? Tatu. Alfi'lu huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة. Kwa sababu fi'li ukiitaja mujarrad kile kitendo ukikitaja, imma kile kitendo kilitokea katika wakati Uliopita, ama kile kitendo chatokea wakati huu unapozungumza, au kile kitendo kitatokea katika zama zitakazokuja. Kwa kitendo hakiachani na mmoja katika hizi zama ngapi? Tatu. Zama zenyewe ni zipi? Andak وين الكتاب? Shika kitabu. Shika kitabu, si magoti. Chukua kitabu ushike. Cha nani kitabu? Chake, si chako. Oh, mashaallah. Wewe hujanunua kitabu. Msahau nyumbani. Sasa unashika magoti hivi. Yani zitapita nyingi. Allah yahdina wayak. Kwa hiyo tumetaja hizi azmina ni thalatha. Usifanye mchezo, eh? Usifanye mchezo baba. Ili dau likipita hupati tena. Usiwache maudhu moja nahwi ikakupita. Ikikupita moja moja ikakupita, maa salama akhuya. Usimlaumu yoyote kwa kutofahamu. Na sisi alhamdulillah tuenda taratibu kwa kumzingatia dhaifu kabisa katika sisi, ili tusimwache nyuma. Naweza leo mimi sasa hivi kusomesha yeye maudhu yote nikaimaliza, sio? Lakini nenda hivi taratibu, nauliza maswali, narudi nyuma, nauliza maswali. Kwa nini? Ili mfahamu nyote. Sio kuwa eti hatuwezi kwenda haraka. Tuweza kwenda haraka, lakini naogopa tukienda haraka hatutofahamu. Twendeni taratibu. Lakini na wewe ukibebwa usilegeze miguu. Wewe wapelekwa taratibu, kisha kitabu sikuja nacho, nasahau kitabu, nafanya nini? Fanya kazi, nasahau. Wewe usaidiwe vipi zaidi hapo? Sallallahu alaihi wassalam. Ba'dukum Allah yahdina wa iyyahum. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo al-azmina athalatha tumesema ya kwanza abahir الماضي، بارك الله فيك جزاك الله خير. الثاني kitabu kiko wapi? Kitabu chako kiko wapi? Angalia kitabu, haina shida. Kesho ndio tutafunga vitabu. Al-hadir, zama ya pili ni al-hadir, na zama ya tatu al-mustaqbal. Barakallahu fikum. Kwa tumeona kuwa fi'l huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha, na ile maana ambayo katika nafsi yake ni kile kitendo kinachofanyika. Waqtaranat bi ahadi al-azminati thalatha, kafungamana na mojawapo katika zama ngapi? Tatu. Allati hiya al-madhi wal-hadir wal-mustaqbal. Antum ma'i? طيب. قال هنا في الحاشية والأفعال ثلاثة. أفعال ziko ngapi? Tatu. والأفعال ثلاثة. الأفعال ثلاثة. الأول الماضي. Na hapa msikorogeke, kuna al-azmina na al-af'al. Hivi ni vitu viwili. Kuna al-azmina ni zama ambazo zama tumetaja ni ngapi? Tatu. Ya kwanza al-madhi, ya pili al-hadir, ya tatu al-mustaqbal. Hizi nini? Azmina ni zama. Tuelewana? Hapa tuzungumzia wal af'alu thalatha, vile vitendo vimegawanyika mara ngapi? Tatu. Al-awwalu al-madhi, kitendo kilichopita. Kwa hiyo tukisema al-madhi ni ile fi'il ambayo imetokea wakati gani? Uliopita. Iliyotokea zama zipi? Al-madhi. Al-madhi ni kile kitendo kilichotokea katika zama zinazoitwa al-madhi. Umeelewa? Al-madhi ni kitendo kilichotokea katika zama ambazo zaitwaje? Al-madhi. Fahimtum? Tayib. Kaqaulika qama. Kiswahili wasema alisimama. Alisimama huko nyuma. Kwa hiyo qama itakuwa ni kitendo gani? Madhi. Kwa nini? Kimetokea wakati uliopita ambao waitwaje? Al-madhi. Wataallama, taallama, wastaghfara. Nani mwingine atatupa mfano wa kitendo kilichotokea katika zama zilizopita? Naam, indaka ya Ibrahim. Dhahaba peke yake, kitendo tu peke yake.
Hatutaki ila asuku, tutatupeleka kwingine. Dhahaba ni kitendo kilichotokea katika zama zilizopita. Naam. Qatala, maana yake mikali huyo. Qatala, aliua. Naam, adan. Shariba, alikunwa huko nyuma. Naam. Alima, huko nyuma. Sawa. Aha. عندك يا بانس. Daraba. Haya yote haya, hizi zote ni fi'l madhi, ni vitendo ambavyo vilitokea katika zama zilizopita. Athani almudari'u. القسم الثاني من هذه الأفعال الفعل المضارع. والفعل المضارع ni ile ambayo imetokea katika zama zinazoitwa alhadiru. Umeona sasa tofauti hapa? Zama yaitwa alhadir, kile kitendo chaitwa nini? Fi'l mudari'. Kaqaulika yaqumu, asimama, yani sasa hivi asimama. Wayataallamu, wayastaghfiru, wayadhhabu, wayarji'u, ويصلي، ويضرب, shatajwa ingawa sawa sawa, ويشرب, ويأكل, ويخرج, وينام, ويقوم, ويبيع الكتب, ويبيع الله المستعان. طيب إن شاء الله. Kwa hiyo hizo ni af'al mudhari'a, zote hizi tulizozitaja ni katika af'al mudhari'a ambayo ni kigawanyo cha pili. Qala athalithu al-amru. Al-amru, na hapa al-amr yafungamana zama zipi? Al-mustaqbal, kaqaulika qum wa ta'allam wastaghfir, ni fi'l amr, waamrishwa. Mfano mwingine عندك أبا حفص، افهم، اقرأ. نعم رمضان واسمع اقرأ، افهم، قم، ها، كل sawa pia. Naam. اجلس، اشرب، اصعد، اضرب. ما شاء الله. Hiyo kofia yako hebu ivae vizuri, umeifanya ndefu kama huyu hapa, kama atakutia halwa ndani. Ishikishe chini hivi mpaka unaziba wenzako. Iweke vizuri hivi kofia iweke vizuri, siketi kama bendera kule juu. Naam. عندك ها fi'l amr. Siski. Yal'abu itakuwa ni fi'l gani? Mudhari'. Hiyo si madhi. Sasa tuzungumzie madhi wala mudhari', tuzungumzie amr, muamrishe mtu afanye kitu. Ta'allam, ta'allam fi'l amr. Barakallahu fik. Naam, nani tujamuuliza huku? عندك ها نما sawa sawa. Amri yako nzuri hiyo, imekubalika hiyo na wengi hapa. Hata Saad pia amekubali. Saad amekubali, anakuambia nam, yani lala, nenda kapumzike ulale. Hiyo amekubali, hakuna anayekataa amri hiyo. Amri hiyo ni nzuri sana. Nam, isipokuwa mtu labda hajipendi yeye, lakini watu wapenda kupumzika. Kiambiwa nam, nenda kulala, alhamdulillah, naambiwa nkalale, neema. طيب إن شاء الله بارك الله فيكم. Kwa haraka haraka tukirejelea tusema wa aqsamuhu thalathatun, vigawanyo vya kalam ni vingapi? Vitatu. Leo tumesoma vigawanyo vipi vingapi? Viwili mpaka sasa. Ya kwanza ismun, ya pili fi'lun. Ma huwa al-ismu? Ma huwa al-ismu? Sema hapa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha wa lam taqtarin بزمان. مثال ذلك محمد، أسد، طبيب، عنبة، قلم ونحو ذلك. قال وفعل. ما هو الفعل؟ هو كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة التي هي الماضي والحاضر والمستقبل. بارك الله فيكم. قال والأفعال ثلاثة: الأول الماضي كقولك قام وتعلم واستغفر. الثاني المضارع كقولك يقوم ويتعلم ويستغفر. الثالث الأمر كقولك قم تعلم واستغفر. بارك الله فيكم. Tukielewa haya leo yatosha. Kesho biidhnillahi taala Allah akitupa uhai na uzima, nasal Allah an yaftaha lana wa lakum, nasal Allah an yubarika lana wa lakum. Ma sha Allah, kuna mwamko mzuri nauona. Tafaal, natafaal bima nara, kuwa alhamdulillah takriban sote tufahamu haya tunayoyasoma, na hii ni khairi kubwa. Nasal Allah an yaftaha lakum, na daima muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie, iendelee kuwa sahali namna hii mpaka mtakapofika mwisho biidhnillahi ta'ala. Ghadan inshallah nakhudh wa harfun jaa limaana biidhnillahi ta'ala. Hayo na mengine tutakuja kuyazungumzia katika kikao chetu cha kesho insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.